Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujadili au na kujifunza jambo ambalo litatusaidia kwa jina la Yesu. Leo tuna topic inasema kwamba kama haya mambo 13 bado unayafanya, umeshakata tiketi ya kwenda kuzimu kwa mikono yako mwenyewe. Kuna mambo kwenye maisha usipoyaacha, wewe mwenyewe utajikuta unajikonekti na madhabahu ya shetani. Maandiko yanasema Mathayo sura ya 15 mstari wa 13 kwamba kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe kwenye maisha yetu. Sasa ninachojaribu kukuambia kwamba usipofika ile level ya kung'oa kila kisicho cha kimungu kwenye maisha yako, basi utajikuta unazidi kumwabudu yeye bila kujua. Na kama unavyojua kwenye kitabu cha Yohana 10:10, shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa haya mambo 13 yaache, kwa sababu ni mambo ambayo unayafanya huenda hujui au unajua, lakini Mungu wa mbinguni hataweza kukuonea huruma, bali ataweza kukuangamiza. Unachohitaji ni kubadilika, kuanza kumjua na kuiacha njia isiyofaa ili uweze kutembea katika neema ya msamaha wa dhambi, neema ya kuokolewa na Bwana Yesu, neema ya kuanza kutembea katika njia ambayo itakupeleka mbinguni, lakini itakufanikisha hapa duniani. Sasa haya yaache haraka. Cha kwanza, kama unaenda kwa waganga. Sasa kama unafanya haya ni hatari. Unaenda kwa waganga, umeshikilia hirizi, madawa, matambiko. Hayo yote ni mambo ambayo unatakiwa uyaache. Hayo ni mambo ambayo unatakiwa uyazuie haraka sana. Maana maandiko yanasema kwamba asiwepo mtu yeyote atakayeabudu miungu wengine, kusoma kitabu cha Kutoka 20. Sasa unapoabudu miungu wengine kwa kwenda kwa waganga, ina maana utaangamia. Ndio maana kipindi kile Sauli alipoenda kuinua mzimu ili uweze kumtabilia, pale mfalme wa Israeli alipoenda kwa Mungu wa Ekron ili kutafuta unabii, Elia akamwambia hakika hutoamka kwenye hichi kitanda na kufa utakufa. Sasa kuna vitu Mungu anavichukia ambavyo tukizidi kuvifanya tunajiunganisha na vifo. Ndio maana kuna watu walikuwa vizuri, ila walipoanza kwenda kwa waganga, walipoanza matambiko, walipoanza kuabudu miungu wengine, maisha yao yakaanza kuharibika. Kumbuka shetani ni mwongo, shetani ni mjanja, shetani ni mtu ambaye wewe hujui, lakini anakuharibu wewe bila kujua. Sasa leo nataka badilisha fikra zako, mawazo yako, badilisha imani yako, anza kumwamini Mungu, anza kumwamini Yesu na jitoe kwa ajili yake na acha njia zisizompendeza. Ukifika hiyo level, laana itaondoka juu yako, giza litaondoka juu yako, magonjwa yataondoka juu yako, na hapo ndipo uharibifu juu yako na nyumba yako utaweza kukoma. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri rafiki yangu unayenisikiliza, ukiache haraka sana. Kama unasoma nyota, unasoma viganja vya mikono yako. Kuna watu leo wanaendesha maisha yake kupitia kufuatilia nyota magazetini, au watu wanaotabiri nyota, au kwenda kwa watu tofauti tofauti eti waangaliwe au watabiriwe juu ya masuala ya nyota zao. Sasa kuna watu, kuna visomo kwa sasa vipo ambavyo vile havimpendezi Mungu, havimtukuzi Mungu, bali vinamuinua shetani na kazi zake. Lakini pia wengine wanaangalia kwenye viganja vyao, mara ukiona alama fulani jua moja kwa moja umeumbika kufanya nini. Hapana. Maisha ni kumwamini Yesu, kumtegemea Yesu na kumwinua Yesu. Yeye anaweza kubadilisha maisha yako bila kujali wewe una kiganja cha aina gani, bila kujali wewe umetoka kwenye ukoo gani na familia yako. Unapompokea Yesu umeleta nuru. Hebu angalia Petro, Yakobo, Yohana walikuwa wanavua samaki usiku kucha hawapati kitu. Lakini Yesu alipokuja kwenye maisha yake, moja kwa moja watu wakapata matokeo, wakavua samaki wakazidiwa hadi nyavu kutaka kukatika. Lakini kitu cha tatu, unazini na kufanya uasherati. Rafiki yangu, unalala na wanaume na wanawake za watu. Rafiki yangu, unazini na wanafunzi, unazini ndani ya madhabahu, Wewe ni Mkristo lakini bado unafanya uzinifu. Hayo yote hayatokusaidia zaidi, unafungua tiketi na kitabu cha kuzimu. Kuna vitu kwenye maisha leo unavifanya, unahisi kama unasisimua mwili wako, kumbe unauconnect kuzimu na connection ya giza. Unapozini tu, roho yako inachukuliwa. Unapozini tu, mwili wako unachukuliwa. Nyota yako inachukuliwa kuzimu. Hapo unaanza kuwa mtumwa wa shetani. Ndio maana ukifuatilia vizuri, watu wanapoanza kuzini na matendo machafu, tabia chafu na uharibifu vinaanza kuandama. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kukiacha haraka sana ni ushoga, usaganaji na ulawiti. Unawarawiti watoto wadogo, unasagana na unafanya ushoga. Hayo yote ni tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi cha uzima. Hayo yote hayatokupeleka popote zaidi ya jehanamu ya moto. Yesu ni mwenye neema, anakuita leo ubadilike. Anakuita leo uache matendo mabaya. Anakuita leo uokoke, umjue yeye na kumtegemea. Nataka nikuulize, hivi hizo tabia unahisi utaenda nazo mpaka lini? Usipobadilika leo, kuna mambo mabaya yataweza kuandama maisha yako. Lakini unapoamua leo kuokoka, ukaacha hizo njia mbaya na kuwaziacha kabisa, Yesu atakusamehe, Yesu atakuponya na Yesu atakuokoa. Lakini cha tano, unawazindika watoto wako, unawapitisha kwenye moto, unawabebesha hirizi, unawafunga labda shanga mikononi, unawafunga vidude vidude mikononi, wengine unawavalisha pete, wengine unawavalisha bangili, wengine kuna chale unawachanja. Hayo yote ni kuwa connect na kuzimu. Hayo yote ni utapeli wa shetani, kuhisi kama unaokolewa, lakini kumbe unakuja kuangamia na kuishia jehanamu ya moto. Mimi ninachokushauri rafiki yangu, nisikilize, kwa sababu haya yote ni Mungu anahitaji uyaache kulingana na maandiko. Sasa usipobadilika kulingana na maandiko yake na neno lake, jua utaangamia. Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Acha hayo mambo rafiki yangu na kuasa, kwa sababu hujui siku wala saa mwana wa Adamu atashuka. Hujui siku wala saa utatoka hapa duniani. Hujui siku wala saa utaanza kuona Mungu akifanya jambo. Lakini kitu cha sita ninachokushauri, acha haraka sana. Unavaa shanga, unatoboa pua, unatoboa masikio, unajipiga tattoo, unajipaka matope usoni. Lakini pia unaweka nywele bandia za ajabu ajabu ambazo muda mwingine ni hatari. Muda mwingine umejipiga makeup hadi umejichubua, umebadilisha rangi yako na mwili wako. Rafiki yangu, nataka nikuulize, wewe ni mtumishi, unafanya hayo ili weje? Wewe ni mtu ambaye unamtafuta Mungu. Ni Mungu wa aina gani unamtafuta? Ni mwanaume umetoboa masikio, unavaa sketi, unatoboa pua, unaanza kujikoboa, unaanza kuvaa vitu vya ovyo, unavaa nusu mlegezo. Umekuwa ni mtu ambaye maisha yako hayafai, unavaa nguo za kihuni. Sasa nataka nikuulize, hivi hayo maisha unafikiri utaishi milele? Lazima ujue kwamba kwa kila tendo, kwa kila neno, kwa kila wazo, kwa chochote unachokifanya duniani utapata hesabu yake. Sasa usipobadilisha matendo yako na kuanza kubadilika dakika hii na kumwomba Mungu rehema, jua kuna mambo mabaya yataanza kukuandama. Chukua hatua leo, acha masuala hayo ya giza, acha masuala hayo ya uharibifu ili Yesu akuokoe. Lakini cha saba, unaimba nyimbo za kidunia zenye kusifia pombe, anasa, starehe, ushoga, matusi, uchawi, au unasikiliza nyimbo za hivyo, rafiki yangu, unajiunganisha na kuzimu moja kwa moja. Kuna vitu unavifanya leo kupitia macho yako, masikio yako, unaanza kumlaumu shetani. Shetani yupo kwenye macho yako, masikio yako, pua yako, moyo wako. Unawaza nini? Unafikiri nini? Unaangalia nini? Unahisia nini? Na unavuta picha ya mambo gani? Lakini kitu cha nane, unatengeneza na kuangalia sinema za kidunia zinazosifia uchafu, zinazosifia zinaa, zinazosifia utengano, zinazosifia mauti, vifo, mauaji, uchawi. Ndugu yangu, nataka nikuulize, Mungu tunayemwabudu ni Mungu mtakatifu anayetembea katika ishara, miujiza, maajabu, anayetembea Anayetembea katika usafi, anayetembea katika tabia njema, si tabia za ajabu. Rafiki yangu, nataka nikuulize, ni lini moyo wako utabadilika? Maana mpaka leo nasikia nina uchungu juu ya hicho. Rafiki yangu, mimi nakushauri, njia uliyoichagua haitokusaidia. Njia uliyoichagua utaishia jehanamu. Njia uliyoichagua hautofika popote. Kama unatafuta umaarufu kwa kufanya hayo, hata upate ulimwengu uzima uangamize nafsi yako, haitokusaidia chochote rafiki yangu. Yesu mwenyewe akasema kwamba yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uiangamize nafsi yako. Lakini cha tisa, husamei wala huombei maadui. Ndugu yangu, nataka nikuambie kwamba usipowasamehe na kuwaombea wanaokuudhi na wanaokulaani, jua hutokuwa mkamilifu mbele za Mungu. Kusoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 44 anakuambia wapende na kuwaombea maadui na wanaokulaani. Lakini pia kitabu cha Luka kimesema. Lakini pia ukifuatilia maandiko matakatifu yanasema, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 15 anakwambia msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kitu cha 10, una wivu, kinyongo, kisasi, unawalaani watu wengine. Hayo yote ni mambo ambayo hayatokupeleka mbinguni. Acha mara moja. Maana maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15, 16 hadi 17, anakuambia kwamba lazima uwe tayari kuchukia kiburi cha uzima, tamaa za macho na tamaa za mwili. Hayo yote hayatokupeleka mbinguni. Lakini 11, hupendi na humpendi Yesu na hutaki kuokolewa naye. Kumbuka Yesu pekee ndo njia na uzima, bila kujali wewe una dini gani, lakini tunayemwangalia ni Yesu ambaye anamjua Baba na amesema hakuna yeyote atakayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia kwake. Hayo ni maandiko, sisemi mimi. Sasa unachotakiwa ni kuanza kuamini maandiko, kwa sababu utaenda na dini yako sawa, utaenda na imani yako sawa, lakini leo usipomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jua umeshakata tiketi ya kwenda jehanamu. Hata kama uwe na mali nyingi vipi, hata kama uwe ni mtu ambaye unasali sala nyingi vipi, lakini kama hujamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeshakata tiketi ya kwenda kuzimu bila wewe kujua. Lakini kitu cha 12, huna upendo. Upendo unavumilia, upendo unasamehe, upendo ndo tiketi pekee. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13 na 14, anakuambia pasipo na upendo, ina maana hauwezi ukamfurahisha Mungu. Kwa sababu amri kuu mbili za Yesu alizozitoa ni kuwapenda majirani yetu kama nafsi zetu na kumpenda Mungu na kupendana. Sasa bila upendo unakuwa ni mtu wa shetani. Unapokuwa na upendo unakuwa ni mtu wa Mungu. Ndio maana anatuasa sana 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 tuwapende na kuwaombea maadui, kwa sababu hiyo ndo tiketi pekee itakayoonesha Roho wa Mungu ndani ya maisha yetu. Lakini 13, humtegemei Roho Mtakatifu na vipawa vyake. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14, anatuambia tumtegemee Roho Mtakatifu na tutake karama zilizokuu, ili vipawa vyake vikiwa juu yetu, ina maana tutaweza kumtukuza. Ndio maana wanafunzi wa Yesu alipowavuvia Roho Mtakatifu, ukisoma kitabu kile cha Yohana, ndipo walipata nguvu ya kwenda kuitangaza Injili. Wanafunzi wa Yesu kabla ya kuvuviwa Roho Mtakatifu walikuwa hawana uwezo wa kupata ujasiri na nguvu ya kuihubiri Injili. Kwa Injili inahitaji Roho Mtakatifu, inahitaji ujasiri, inahitaji kutoogopa, inahitaji moyo usioteteleka, inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Leo na kuvuvia upako wa Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, uyashinde majaribu, ushinde tamaa za mwili, ushinde uchafu wote wa hapa duniani, ili uweze kutembea na nguvu za Mungu na uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Na kuombea kwa Mungu kuanzia dakika hii, neema ya Mungu ikufunike, akusamee maovu yako yote, akutakase dhambi zako zote. Leo mjue na umpende kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka tuombe sala ya kuomba rehema. Sema, E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba unitenge na matendo yangu yote machafu. Naomba leo Roho wako Mtakatifu anijae, ili uniandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele, Naomba uniondoe kwenye kitabu cha hukumu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote leo. Nimetakasika na nimesamehewa, na ninaamini kuanzia dakika hii Roho Mtakatifu umenisaidia na nitaishi nikimpenda Yesu Kristo maisha yangu yote. Baada ya kutamka hayo maneno ya uhakika, anza kubadilisha matendo yako. Ulikuwa ni shoga, acha. Ulikuwa mzinzi, acha. Ulikuwa mlawiti, acha. Ulikuwa mdhurumaji, acha. Ulikuwa na wivu na kinyongo, acha. Ulikuwa unawaza mambo mabaya, acha. Ulikuwa ni mfitini, acha. Ulikuwa ni mtu usiyefaa, acha. Leo nimeachilia neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tembea na uhakika wa kumpendeza Mungu. Acha mambo ya ovyo kwenye maisha yako. Mungu akupe neema, akuongoze na uweze kustawi na kuwa nyota hapa duniani, na kisha uone ufalme wa mbinguni Kristo. I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.